Naogopa, naambia nenda kale afu mimi nitaletea hapa. Lakini sikumwambia mimi naogopa nini. Basi tukaenda enda hivyo hivyo, yule bosi wangu akaniambia sasa hivi naona kupo kimya, kama unahitaji kwenda kupanga chumba chako mwenyewe, basi wewe kapange, asubuhi unakuja hapa, kwa sababu ule mume wako naona tena kama anaishiwa nguvu sasa hivi hakufuatilii sana. Nikamwambia haya. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda kupanga Tabata Barakuda. Nikapanga pale Barakuda tukakaa. Sasa yule mkaka basi nikawa na hivyo hivyo, rafiki yangu ananiambia njoo kwangu upaone nikukaribishe kwangu. Mimi nikamwambia nitakuja kesho. Ah, utakuja kesho? Haya basi. Anakuja mchana apiga story anaondoka. Njoo kesho, nikamwambia nitakuja kesho. Hivyo hivyo nikawa namdanganya danganya mpaka ikafika kama miezi 7 hivi. Nikasema mbona mkaka watu ananifuatilia tu sana, namsumbua kila siku kwa sababu gani? Wengi sana hajawafuata kanifuata mimi. Huenda huyu atakuwa hana matatizo, ngoja nimkubalie. Nikamkubalia sasa hapo rasmi. Nikatoka hapo sasa mimi nikamwambia mimi, akaniambia njoo kwangu, nikamwambia mimi kwako siji. Nikwambie njoo kwangu mimi. Akaniambia wewe unakaa wapi? Nakaa Barakuda. Nikishafunga hapa mimi nitakupigia simu uje. Akaniambia basi sawa. Nilivyofika tu manake nilichelewa siku hiyo, nilikuwa na wateja wengi wa kusuka. Nikafunga kama saa 4:30.
Hapo ukawa huru sasa hapo. Hauogopi ogopi tena.
Naogopa lakini sio kama vile mwanzo. Lakini sasa hiyo ningesema hata sasa hivi na mtu huyu naweza, huyu anaweza kunilinda mimi. Hata yule bosi wangu tena hawezi kunificha ficha hivi. Kwa hiyo akaniambia basi nitakuja mimi, tutaenda huko kwako. Haya. Basi tukatoka pale kweli saa 4 kanifuata, tukaenda kwangu hapo Barakuda. Tukaenda kwangu kweli, tukalala mpaka asubuhi. Yeye alikuwa anaingia shift ya asubuhi, akatoka saa 10.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye alikuwa anafanya kazi kule kule Segerea kule. Lakini pia nilikuwa naomba pia nisiongelee labda kazi gani.
Ah, kazi yake.
Kazi yake pia.
Lakini ilikuwa salama, sio kama yule.
Yeye ni kazi yake ni salama pia.
Na ulikuwa unaifahamu, umethibitisha hiyo.
Nilikuwa nathibitisha, nilikuwa tunaenda mpaka kazini kwake, najua kabisa anafanya kazi hii na haina shida yoyote. Basi. Kwa hiyo basi tukaenda hivyo, leo anakuja kwangu, kesho naenda kwake. Leo anakuja kwangu, tukawa hivyo rafiki hivyo hivyo. Ikafika kama wiki yule akaniambia bwana, mimi nilikuwa naomba tuishi wote. Nikamwambia tuishi wote, mimi naogopa mwenzio, unaogopa nini? Lakini sikuwa napenda kusema kilichonikuta. Nilikuwa namwambia tu mimi naogopa. Unaogopa nini kuishi na mimi? Mbona tunakaa tu vizuri? Nikamwambia wanaume mimi ninaogopa. Tuwe tu hivi hivi marafiki. Akaniambia mimi sitaki hivyo, tuishi wote. Mimi nikamwambia basi ngoja nijifikirie kama wiki hivi afu nitakujibu.
Lakini unaendelea tu kupoza kona Azam Energy hapo. Huko tunaendelea na story.
Basi. Kwa hiyo ile wiki ile ilivyofika hata sijamwambia njoo. Hasa mimi nilikuwa napumzika siku ya Jumanne. Anajua ile Jumanne mimi niko nyumbani. Naona gari hilo linakuja, kabeba vitu vyake vyote kavileta pale kwangu. Ina maana yeye katoka kwenye chumba chake kahamia
Kwenye chumba chako.
kwenye chumba changu mimi.
Kaona unamchelewesha.
Mimi nikamwambia, hasa alivyoshuka ananiita, wewe, wewe vitu vyako hivi hapa nimeleta. Hasa mimi vitu vyangu gani? Hasa mimi nilikuwa sijamuelewa kwa sababu yeye alikuwa nje, mimi nilikuwa kwa ndani. Mimi namuuliza vitu gani? Wewe vioni hivyo hapo? Vipokee hivyo hapo, mimi naondoka. Kwa hiyo wenye gari likasogelea mpaka pale mlangoni kwangu, kwa sababu tulipanga vyumba kama vya uani hivi vya nje. Akasogeza gari yule akawa anashusha. Mimi nikawa sasa nikaduani. Sasa nikawa nafikiria, huyu si nilimwambia huyu anisubirie kama wiki. Mbona ana haraka sasa? Watakuwa safi huyu kweli, hata nifanyia kama yule. Lakini siwezi jua ya Mungu mengi. Basi nika yule dada, yule mkaka sasa anayeshusha ananiambia mimi, we dada njoo chukue vitu uwe unaingiza ndani, mbona umeduaa? Nikamwambia sawa. Nikaenda sasa nikawa nachukua naingiza ndani, nachukua naingiza ndani. Nikavipanga panga siku ya kwanza, siku ya pili nikamalizia, ya tatu nikawa naenda kazini. Hivyo hivyo tukaanza kuishi sasa na yule kaka mwingine. Tumeishi Barakuda hapo sasa.
Barakuda hiyo.
Tumeishi kama mwezi hivi anaanza kunisumbua. Kama miezi miwili hivi anaanza kuniambia, sikiliza nikwambie, ananiita. Akaniambia njoo nikwambie. Nikaenda pale akaniambia sikiliza nikwambie. Mimi kwetu ndo wa kwanza, nahitaji mtoto. Umeelewa eh? Kama nahitaji mtoto, mamangu mimi anataka mjukuu. Na mimi nilishaishigi na mtu nikampaga ujauzito kaenda kujifungua mtoto bahati mbaya. Kwa hiyo kama wewe huwezi kushika mimba, Uniambie mimi nitafute mtu mwingine, mimi siwezi kukaa na mtu ambaye hazai.
Mm.
Mimi nikamwambia hizo mimi nimekuelewa, lakini hayo mambo yote Mwenyezi Mungu ndo anayopanga. Kwa mimi na wewe tufanye ibada, kwa sababu mimi Muislamu, yeye Mkristo.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia mimi na wewe, mimi nafanya ibada kupitia imani yangu na wewe ufanye ibada kupitia imani yako hii, ili Mwenyezi Mungu aweze kutupokea lea dua zetu, kwa sababu kama ujauzito unapangwa na Mungu, ina maana yeye asipoamua siwezi mimi kupata.
Imani yao.
Akaniambia ndio nishakwambia hivyo, mambo ya gozigozi mimi sitaki. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi huyo akaondoka na yeye. Sasa mimi nikakaa nikawa nasema mimi mbona sijawahi kupataga eti hiyo mimba? Nitapata kweli? Yaani nilikuwa najifikiria mimi mwenyewe nitapata kweli?
Mm.
Kama ndo tunaishi hapa tuna miezi 2, mwezi wa 3 unafika sasa, nikajihisi kama nina mabadiliko. Nikamwambia nahisi kama tumbo sasa hivi linaniuma sana, hata sina raha. Hebu tuende kwanza hospitali. Tukaenda hospitali kule kule Tabata. Tukaenda pale hospitali tukapima, yule daktari kasema, kaniambia umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja na mume wangu. Kaniambia kamuite. Nikatoka nje nikamwambia unaitwa. Akaingia mule akamwambia huyu mjamzito, uko tayari kulea ama utaki? Kama utaki tuongee hapa hapa.
Daktari naye akataka kuanza kujiongeza.
Ehe. Kamwambia kama utaki naomba tuongee hapa hapa.
Mm.
Yule akamwambia tusiongee, mimi nina uwezo wa kulea mimba yangu, wala tusiongee chochote, nina uwezo wa kuhudumia. Akamwambia basi kama hauna uwezo sawa, ila kama hauna uwezo wa kuhudumia jifikirie, alafu utanitafuta. Akamwandikia na namba.
Daktari alikuwa anataka afanye mauaji sasa hapo ya kutoa mimba.
Ehe. Ehe, akamwandikia na namba na mimi niko pale pale pembeni. Haya, tukachukua akamuuliza yule sasa yule mwanamume wangu akamuuliza daktari, ina miezi mingapi? Akasema miezi mimi siwezi kujua. Yeye mwenyewe anajua siku zake za mwisho kuziona ni lini, lakini mimi kuhusu miezi sijui, ila huyu ni mjamzito.
Mm.
Na ndo kama huhitaji kuhudumia unaniambia, ndo maana nikakupa hiyo namba ya simu.
Mm.
Unitafute alafu tutaongea ili tulisave ile tatizo. Basi akamwambia mimi naweza kuhudumia.
Mm.
Akamwambia sawa. Basi tukatoka mimi pale na yule mume wangu huyo tukaondoka zetu.
Mm.
Tulivyoondoka zetu, sasa mimi si nilikuwa bado nafanya kazi.
Mm.
Sasa nikaanza kujisikia najisikia vibaya, ni kila siku najisikia vibaya. Mimi nikamwambia yule mwanamume wangu, nikamwambia najisikia vibaya, yani najisikia nilale, najisikia kichefuchefu, najisikia mwili kuchoka muda wote. Ile kazi sasa hivi nitaacha kwanza nipumzike. Akaniambia unaacha kazi? Hiyo mimba yako sasa atakuhudumia nani? Nikamwambia hii, kwani hii mimba yangu au mimba yako? Hii wewe vipi, imekaa tumboni kwangu, imekaa tumboni kwako? Mimi nikamwambia ndio hivyo nakwambia fanya kazi hudumie hiyo mimba yako.
Yeye huyu sasa akaanza kubadilika na yeye.
Yeye ananiambia fanya kazi hudumia hiyo mimba yako. Wewe unasema uache kazi. Una mimba wewe? Au unafikiri kuhudumia mimba ni kazi ndogo? Sasa kama unaona kazi ndogo, acha kazi uone. Sasa mimi nilikuwa najiforce, naenda hivyo hivyo kazini. Lakini sasa nikienda kule, mteja hata akija nashindwa kusimama kumhudumia.
Mm.
Yaani nashindwa kusimama mpaka mimi nikamwaga yule dada. Sasa kumbe yule dada naye yeye mwenyewe mjamzito na mimi mjamzito. Unaona? Mimi nikamwambia dada, siko vizuri, nahisi kama vile nina ujauzito, ninaumwa kila siku, naomba tu kuanzia kesho nisije. Au sasa hivi hapa niondoke, siko vizuri, mwanzo naweza nikakuangukia hapa. Akaniambia, "He, wewe ni mjamzito? Mimi mwenyewe hapa mjamzito, nitaka nikuage muda wote." Mimi nikamwambia, "He, sasa kwa hiyo itakuwaje dada?" Akaniambia, ndio hivyo basi mimi nitarudisha flame kwa sababu mimi mwenyewe ndo sijiwezi, niko ovyo kishenzi.
Mm.
Nikamwambia basi hapa mimi mwenzako hapa nakusanya kilicho changu naondoka kwanza kupumzika. Akaniambia basi sawa.
Mm.
Yule dada akaingia mfukoni akanipa mimi kama 170,000. Akaniambia basi shika hapa mdogo wangu, utaenda kuanzia nini maisha.
Mm.
Nikamwambia haya. Basi nikatoka mimi nikarudi zangu nyumbani. Nikamwambia bwana mimi, alivyorudi yeye akaniambia bwana mimi mwenzako unaniambia sawa nifanye kazi hili, nifanyeje? Nihudumie mimba yangu ni sawa, nimekubali, lakini sasa bado siko vizuri, nashindwa kumhudumia mtu, najisikia vibaya sana, huwezi kujua. Yaani huu mwili wangu nikikupa wewe ukae nao, ina maana hata masaa 3 huwezi kufikisha, utanirudishia mimi mwenyewe, niko vibaya. Akaniambia, utajua mwenyewe, nishakwambia mwenyewe utajijua mwenyewe.
Mm.
Na hela hii hapo nilorudi, nikamwonyesha kila kitu, na hela yangu hii hapo amenipa yule dada ya kuanzia maisha. Anzia maisha yako.
Si hela yako umepewa, kazi tunafanya wewe, anzia maisha yako, lakini mimi 10 yangu uipate. Mimi nilikuwa nachukulia tu masiara, nikamwacha. Basi tukaishi sasa pale. Sasa pale kuka, ile kama hivi mvua ikinyesha, hiyo nyumba tuliokaa hapo ndani kuna tatuka kwenye simenti, tete, maji yanatoka, yani kama chini kuna chemchemi hivi.
Mm.
Nikamwambia hapo, hebu naomba hela tuame hapa. Hapa maji. Akaniambia mimi nina hela sasa. Si nimekuambia usiache kazi ili utafute hela ujihudumie. Si nilikwambia mimi nina hela ya kulipa kodi.
Wakati huo lakini yupo kwenye chumba chako wewe cha Barakuda.
Yupo kwenye chumba changu eh. Sasa mimi nikamwambia he embe. Nikamwambia haya basi, sikutaka tena kuongea naye. Nikachukua ile pale 170,000 nikamwambia dalali, hebu nitafutie chumba. Akanitafutia chumba. Tukapata pale pale Barakuda, lakini kwa chini kama nataka kwenda machinjioni sasa Vingunguti. Tukapata kule chumba kama 25,000. Nikaenda pale nikatoa hela miezi 4, ile nyingine nikabebea vitu, nikamwambia mimi nimeshahama. Kumbe una hela eh? Haya. Hapo tena mimba ishafika miezi kama 5. Bahati mbaya yeye akafiwa na mamake mzazi. Akasafiri, akaondoka kwao huko. Akaenda akazika mama yake akarudi. Alivyorudi na sasa mimi mimba sasa imefika miezi 7. Ilipofika mimba miezi 7, nalala, lakini nilikuwa nalala saa nyingine mbavu zinauma, mgongo unaniuma, kiuno kinauma, kila kitu kinaniuma. Naamka usiku nakaa hivi. Nalala nikijisikia vibaya naamka usiku nakaa kitako, ama natoka kabisa kitandani nakaa kwenye kiti hivi macho mpaka asubuhi na nikuta hapo hapo. Basi sasa yeye anaondoka anarudi. Sasa siku moja akaniambia, kwanza karudi kama saa ngapi? Kama saa 10:30. Akatukuta nje tumekaa mimi na wenzangu na majirani zangu pale tumekaa. Akaanza kuniambia, oya we, oya we mama kitumbo we. Sasa wote sasa pale tulikuwa tunamwangalia yeye. Kwa sababu mimi najua kama ni mke wake ananiheshimu na mimi namheshimu, hawezi kuniita yani kitu kama cha ajabu ajabu. We mama kitumbo we. Sasa wale wenzangu wananiangalia, wanacheka.
Na wewe ndio ulikuwa na kitumbo.
Na mimi ndo nilikuwa na kitumbo peke yangu. We mama kitumbo we. Yaani leo humu ndani leo halali mtu mwenye mimba humu. Katafute sehemu kalale humu ndani leo mtu mwenye mimba halali. Mimi siwezi kulala na kitumbo humu ndani, umesikia? He, sasa wenzangu anacheka. Sasa mimi mwenyewe nikawa sasa kama vile sielewi elewi yeye anachongea afu anavyonijibu vile, mimi nilikuwa nachukulia kama siara na nafunga geti. Hakuna kuingia humu, unaleta mimba humu, unaletea mimba mimba mimi humu. Nafunga geti.
Alikuwa amelewa au alikuwa ni akili yake ya kawaida?
Yaani ni alewe asilewe. Akiamua kitu chake utakoma.
Mm.
Mimi sasa nikawa najua masiala. Kama yeye nikaingia saa 10:30 kafunga kweli mlango. Alivyofunga kafunga geti, maana ilikuwa geti afu mlango ambao. Kafunga vyote. Unaleta habari ya tumbo tumbo, mimba mimba humu. Nani anataka mimba? Kafunga mlango.
Mm.
Mimi sasa nikakaa pale nje nikakaa. Tukakaongea sana pale nje. Sasa wenzangu wale wote wanajua masiala na mimi najua masiala. Mimi nikatoka, ilivyofika kama saa 2 tukatoka pale. Sasa wenzangu kila mtu mume wake kasharudi, wameingia ndani. Sasa na mimi nimekaa nimechoka, naenda sasa namwambia wewe fungua, nagonga mlango, namwambia fungua mlango kimya, fungua mlango kimya. Nikazunguka kwa dirishani, nimwambia wewe fungua mlango. Hivyo wewe nielewi mimi nilivyokuambia leo ulali ulali humu ndani.
Na chumba ulipanga wewe.
Nimwambia chumba nimelipia mimi. Ehe. Wewe vipi? Nimeshakwambia leo ulali humu ndani wewe. Unaniletea mimba mimi hapa. Unaniletea habari ya tumbo tumbo hapa saa hizi mimi nalala na mwenye vitumbo ulali humu ndani.
Akawa haitaki mimba tena.
Akawa hataki tena mimba. Sasa yule mama mwenye nyumba yangu akawa ananiambiaje? Hebu muache labda au kalewa. Nikamwambia mimi sijui. Na sijui kama anakunywa huyu kaka. He? Akaanza kuniuliza sasa mwenye nyumba yangu, kwani huyu wewe ulikutana naye wapi? Sikutaka kumuelezea, nikamwambia bwana huyu mimi niko naye muda mrefu, nikamdanganya, sikumwambia kama sasa hivi ninafikia miezi 7. Sikumwambia. Nikaficha, nikamwambia mimi niko naye muda mrefu lakini sijawahi kumuona hata siku moja akinywa.
Mm.
Lakini najua kama ana tabia nini ya kunywa. Sikumwambia hivyo. Nikamficha yule mama mwenye nyumba yangu. Sasa leo utalala wapi? Nikamwambia labda atakuwa ananitania. Hebu njoo tukae hapa kwanza. Tukakaa pale kwenye ngazi. Nikakaa sasa pale nikamwambia ila nasikia sasa njaa. Ila sasa mimba zangu mimi hazitakagi ugali au wali hivi. Nakula nani? Nakula chips kavu Na nani na Pepsi hivi au Coca basi. Vitu vangu viko ndani nataka. Sasa mwenye nyumba yangu akaenda kugonga. Gongo gongo gongo. Wewe ufungulie mwenzio aje kulala. Yaani na wewe ndo haunihusu, naomba utoke hapo mlangoni sasa hivi. Akawa anamwambia yule mama mwenye nyumba yangu. Yule mama akasema, "He, huyu wewe nikwambie," ananiambia mimi, wewe nikwambie tafuta sehemu ulale. Unaweza ukaingia humu akakufanya kitu kibaya.
Mm.
Mimi nikamwambia basi sawa. Sasa nikasema nitalala, nitamwambia nani? Nikamwambia hebu naomba nikae hapa barazani kwako. Akaniambia kaa tu, ikawa kama saa 3:30 sasa hiyo usiku.
Siku.
Nikakaa pale kibarazani. Sasa pale kibarazani nikakaa nikageuka hivi, nitaka nilale, nimegeuka hivi, nikafanya hivi mkono, nikagusa 200. Sijui nani kaiangusha.
Mm.
Nikaichukua ile 200 nikaishika, nikasema hii nani kaiangusha ya nani? Nikaishika nikasema hii 200. Sasa kule Tabata nilipotoka nawaza kwenda kwa yule bosi wangu. Ehe. Simu nitapata wapi simu ili nimpigie yule bosi wangu nimwambie naomba nije nilale kwako. Nimepata tatizo naomba nije nilale kwako. Lakini sasa siwezi, sasa simu sina.
Mm.
Nikaishika ile 200 nikasema hii naenda kuomba pale nani? Pale Barakuda, naenda pale napandisha juu. Kwanza kulikuwa na matairi pale pale nyuma tunapokaa.
Mm.
Nikalikuta matairi makubwa, kuna wakaka walikuwa wanakatakata vitairi vidogo dogo dogo.
Mm.
Nikaenda pale kuna tairi kubwa wamelikata. Nikajiingiza mule hivi, nikasema hapa nitalala hapa hapa. Nikajiingiza hivi. Sasa kumbe mule ni kuna mbu balaa. Yaani nilivyoingiza hivi mguu, yani hao mbu walitoka kama nyuki. Nikasema he, humu sasa nitaumwa homa, ngoja nitoke. Nikachukua ile 200 nikakatisha, nikafika Barakuda, nikapanda gari, nikaenda kule. Sijamwambia nani, nikaenda kule kwa bosi wangu, nikaenda kule na yeye mwenyewe ana chumba hiki.
Kimoja.
Nikamwambia, nikafika kule kama saa 4:30, akaniambia wewe vipi? Nikamwambia naomba nilale, nitakwambia kesho. Nikalala pale mpaka asubuhi. Asubuhi sasa kuamka, yule mwenye nyumba yangu sasa akamuita yule mwanamume wangu, akamuita, njoo nikwambie.
Mm.
Akaenda pale akamwambia hivi, wewe haya tulikwambiaje? Mfungulie mwenzio. Wewe hali ile unamfungiaje nje? Kwa nini unaanza kumnyanyasa mwenzio wakati unamuona ana hali ya ujauzito? Ndio mwambie humu halali mtu mwenye mimba ile ile leo mbona cha mtoto subirieni. Basi akamwambia basi mpigie simu arudi, atarudi tu. Mimi akanipigia simu baadaye yule mwenye nyumba yangu akaniambia bwana rudi nyumbani kwako, utakaa kwa watu mpaka lini? Nikarudi pale. Nilivyorudi sasa nimemkuta yeye akaniambia unakula nini? Kaniuliza unakula nini? Nikamwambia ninavyokulaga ndio hivyo hivyo. Ehe, nakupa ule ushibe. Umesikia, nakufurahisha, alafu utaipata fresh yako. Kweli kanipa 5,000. Kaniambia kanunue unachotaka chochote ule. Mimi kwa sababu sikuwa na uwezo wa kula vile vitu vingi sana, nikanunua kile kile ninachokula. Nimemaliza hela nyingine nikaziingiza kwenye drawer. Basi tukakaa. Kila siku saa ingine ananikuta hivi, anaondoka kazini, anarudi, anabadilisha zile nguo, alafu anaoga maji, anakula chakula, anaoga maji, alafu anaondoka. Sasa vile akiondoka kule, anaenda sasa kule akienda kokote, labda anaenda baa au anaenda kwa marafiki zake, anarudi nyumbani saa 6 au saa 7 usiku. Akirudi mule akinikuta nalala, anachukua mguu wangu mmoja, ananivuta yani kuanzia pale kitandani, ananibwaga chini mpaka nje. Toa mimba yako nje huku. Yaani ananiambia subiri basi mimi ninyanyuke mwenyewe, natembea mwenyewe. Utembee unicheleweshe. Yaani ananivuta, anashika mguu kichwa chini, miguu juu, ananivuta mpaka nje.
Anakuburuza.
Ananiburuza yani mpaka nje. Ananibwaga kule nje mlangoni. Alafu anachukua simu yake anapiga simu. Halo, mke wangu uko wapi? Pitia hapo si kwa nani, chukua chipsi mayai, chukua nyama za mbuzi nishalipia na juisi, mimi nakusubiri hapa. Chukua na bajaji. Mimi sasa niko pale pale mlangoni, tumbo ndo hilo. Nimekaa pale mlangoni nasubiria. Dakika mbili nyingi utaona pikipiki au bajaji, mwanamke anashuka, mimi niko pale pale mlangoni. Mwanamke anashuka, anaingia zangu ndani mule mule ninapokaa mimi mule, anaingia zake ndani, wanakula vitu vyao, wanalala mpaka asubuhi saa 11, anamtoa mwanamke wake anaondoka, afu mimi ndo ananitafuta mimi, anambia haya ingia ndani, naingia ndani. Yaani basi akawa ananifanyia hivyo hivyo yule kaka.
Analeta wanawake humo humo ndani.
Anawaleta wanawake humo humo. Ya, ilikuwa sasa haitoshi. Akawa ule mtoto wa mwenye nyumba mle na yeye akawa sasa anatembea naye. Mimi saa ingine nikienda tu gengeni anamuita yeye, saa ingine mtoto mwenye nyumba, njoo. Njoo ingia ndani.
Anaingia ndani zingine asubuhi, mimi niko chini hapo hapo ndani nakunywa chai. Wewe chukua chai yako nenda kanywe nje. Nataka niongee na mwanamke wangu. Yule mtoto mwenye nyumba anasimama pale ananipandisha ananinyali, ananipandisha ananishusha, nakwambia. Ananisonya misonyo. Mimi nikichelewa kunyanyuka nakula buti moja la mbavu. Natoka nje. Nikitoka nje watu wananiambia, "He, yani huyu mtoto mwenye nyumba yako ana akili kweli?" Nikamwambia anazo. Kwa nini unasema hivyo? Huyu akili ana. Hivi wewe ajui ulipotoka naye nakufanyia hivi. Yeye